Akaweka vao, akaweka kwa Kiswahili akaweka nadhiri tuseme, akaweka vao, akasema binti yule nitakayemwomba maji akakubali kunipa na kunywesha ngamia wangu, nitajua kwamba huyo ndiye Bwana amempatia bwana wangu kuwa mke. Yaani kwenye swala la kuoa wazee walikuwa makini sana zamani hizo. Sasa hivi tunaangalia makalio makubwa, sura nyeupe, anacheza sana kwenye kwaya, kana kwamba anakuwa anacheza mpaka ndani, au elimu. No, kiroho kwanza, kwa sababu huwezi kuniambia umeoa kwenye familia ya wakoma alafu ukakosa mkoma nyumbani mwako. Lazima tu wa magugu babyo abambiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wazee walikuwa wanapeleleza sana, wewe mwanani mwanani, lakini alienda sasa yanaisha, watu wakawa wanajitwalia wake tu sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Sura ya ngapi hiyo? Wakawa wanajitwalia wake wowote. Unajua hata anguko na mambo mengi kufanyika na miaka wanadamu kupungua ilikuwa ni ishu ya kuoa na kuolewa. Acha tumalize hii nayo ijue, ili wala ambao hamjaolewa muwe macho na wala ambao hamjaoa muwe mwio panda pole. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naongea na wazazi watakaosaidia watoto wao. Asipokuelewa wewe umemaliza. Atakayokutana nayo huko hata kugeuzwa kuwa msukule, sawa. Wewe umeshasema. Kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe ili upate kufahamu hata kidogo. Swala la kuoa na kuolewa ni hatari sana. Imagine sasa wewe mwana mama umeozesha kijana wako afu akakuletea binti mchawi. Hapo lazima utachezea viboko. Sura ya 6 Mwanzo. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashinda. Kwa sababu Mungu ajabu sana, anachukia sana kutwaa tu mke tu kwa sababu ni mke. Si kama unaona hapo. Hapo ndipo matatizo yalipoanza kwenye swala la kuoa na kuolewa. Ulitola kimalogiwe. Yaani shikwibeletoa bya kusema. Na wazazi nao walivyo washenzi hawakuambii kwamba mtoto wao ana matatizo. Wanakausha tu, wanaambia yaani wewe shoma ukavumilie usituaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanakupambanisha tena wanawahisha mno. Yaani swala liende chapu chapu kabla kifafa hakijaamka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sisi ukija kwetu nakwambia tuombe Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaipa kwanza hiyo, tunaupa muda kwanza. Unajua muda huwa ni hakimu anaamua. Hatuombe Mungu kwanza. Na hiyo unakuta mtu anambia yuko chapu. Si kama sio maneno yangu, nataka uelewe matatizo yalianzia wapi. Watu wakaanza kujitwalia. Unajua kuna wanadamu na wana wa Mungu. Sasa unakuta mtu wa Mungu, wewe umeokoka, maana wote waliompokea aliwapa nini? Wakufanyikaje? Sasa unakuta wewe umekuwa mwana wa Mungu halafu unaoa tu ovyo ovyo. Hata mkiwa ninyi wenyewe wana wa Mungu kuna kanuni. Si kama tunaona vizuri, inaweza kukusaidia hata kama sio leo. Bwana akasema roho yangu haitafanyaje? Haitashindana wanadamu milele. Kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka mingapi? Hapo ndo siku zilipoanza kupunguzwa kwenye kuoa.
Sasa umeoa mchawi, unafikiri utaishi siku nyingi? Lazima urogwe. Hata akiambiwa na wanachama wenzake atoe sadaka kubwa inayouma, Bwana Yesu asifiwe, lazima akupeleke. Kanakuwa kanalia msibani, anaangalia mwingine wa kudaka. Swala la kuoa ni hatari jamani, na linawakosanisha watu na Mungu kwa urahisi sana. Sasa kuna mtu nimekusaidia sehemu hiyo, ila baba mliomo humu msiwe mnasema ndio maana mimi siendelee. Tulia. Wewe ulicheza ule mchezo wafumba macho. Bwana Yesu asifiwe. Karatasi zipo kwenye mfuko kwamba ile utakayotoka nayo ndio katoka na huo mzigo. Sasa wewe inabidi ukomae, kuachana tena mzee wa siku anakataa. Inabidi ukomae, utupe kazi, tukomboe maisha yakae vizuri. Na sisi ndio maana tumewekwa kwa ajili ya watu waliokosea. Sema amina yenye nguvu zaidi. Nilikuwa nazungumza umuhimu wa wazazi kuwa na Mungu. Tunaangalia huko katika sura 20 ngapi? 28. Anasema mimi ni Bwana Mungu wa baba yako. Anaambiwa mjukuu. Halafu anamwambia nitakuwa na wewe. Si kama tumerudi bwana. Kwa ni faida sana kuwa na wazazi wana Mungu. Ni faida sana. Wala ambao wazazi wetu hatukuwa na Mungu inabidi tukomae kumtafuta. Bwana asifiwe. Nilikuwa naombea kabisa siku zile za vurugu pale. Anasema mara anamuona bibi yake kule. Zile temi za Kisukuma, zile temi za kikabila, kwa sababu kuna koo zinakuwa na mtemi mwanamke na ziko zingine unakuta mtawala ni mwanaume.